ITV ambayo ilifika katika eneo hilo la tukio lilipozama nusu ya meli hiyo na ilishuhudia mizigo ikiwa imezagaa baharini, huku wamiliki wa boti za uvuvi wakitoa msaada kwa kuchukua baadhi ya bidhaa hizo ndani ya meli hiyo na kuzipeleka nchi kavu, ikiwa ni jitihada ya kujaribu kuokoa mali hiyo ambayo meli hiyo ilikuwa imebeba shehena kubwa ya vyakula na mbao. Juhudi za kuwapata wahusika hazikufanikiwa kutokana na kuondoka eneo hilo pamoja na wafanyakazi wa meli hiyo, lakini habari ya baadhi ya wavuvi wamesema meli hiyo ya mizigo ikitokea Dar es Salaam ilianza kuingiza maji wakati wa alfajiri, na kapteni wa meli hiyo aliamua kuanza kupitisha kando kando mwa bahari ili kunusuru kuzama kabisa. Zoezi la kuokoa shehena hiyo lilitumiwa na baadhi ya wabaya wachache kuamua kuchukua bidhaa hizo na kuondoka nazo, ambapo mmoja mfanyabiashara aliyepakia magunia 450 ya dengu amesema ameyanunua kwa shilingi milioni 40, huku mfanyabiashara ambao akidai kupakia shehena zaidi ya shilingi milioni 80 ambazo alikuwa akionekana kuziokota mbao hizo moja baada moja. Wakiongea na ITV, baadhi ya wafanyabiashara, wananchi na wamiliki wa boti hizo zilizotoa msaada wamekuwa na maoni tofauti, ambapo wengine wameshangazwa kuona meli hiyo bado ikifanya kazi, huku baadhi ya wananchi wakishangazwa kutokuwepo kwa vyombo vya dola, bandari au na idara maafa kutoa msaada kwa wahusika hao.
Mimi ni mfanya biashara, tumepakia mzigo wangu hapa, ndo tumo katika kuopoa.
Na mzigo gani umepakia?
Nimepakia mbao.
Labda ungeendelea kusema mbao zilikuwa ngapi, umepakia kutoka wapi?
Mbao nimepakia kutoka Dar es Salaam, mbao kama 300 hivi.
Nafikiri changamoto kubwa hapa kwa upande wa serikali inahitaji kuweka nyendo za kuweza, kwa mfano mambo ya kitu, matokeo yakitokea kama haya, vitu vya kuokoa. Kama unavyoona hapa sasa hivi watu pengine hao wamelipa mali zao hapo waletwe mizigo yao, lakini sasa hivi mizigo yote inachukuliwa na watu binafsi kwa sababu ndio walioiokoa. Kwa hivyo wanahisi kama wanachukua ownership ile mizigo, wakati mizigo ni ya watu binafsi ambao wamelipa mizigo yao huko Dar es Salaam. Serikali haijajipanga katika swala hili. Matukio mengi yametokea katika masuala ya maafa. Kama unavyojua kuna meli kadhaa watu walifariki hapa, lakini vile vile kila siku tunategemea vitu vya watu binafsi ndio vije visaidie kuja kuokoa walioathirika.
Pamoja na jitihada kubwa ambazo zimechukuliwa na wananchi na wamiliki wa boti za uvuvi, kubwa ambalo linakosekana hapa ni kutokuwepo kwa serikali, vyombo vya maafa pamoja na KMK ambao wangetoa msaada mkubwa ingeweza kuwasaidia mmiliki wa boti na wafanyabiashara ambao hapa inaonekana hawapo na kuzidi kuingiza hasara. Kama unavyoonekana hapa, wengine boti nyingine ndogo hizi ambazo zinachukua mzigo kutoka kwenye meli, badala kuyaleta hapa wanaondoka nao wanakwenda pembeni kabisa, na ni ishara moja kwa moja kwamba mizigo hiyo haitaonekana tena, bali itakuwa ndio hivyo, watu wamechukua kwa nguvu bila kupewa msaada. Hivyo ukosefu wa vyombo vya dola ni moja ya tatizo ambalo linaonekana kuwepo katika ajali hii ya kuzama kwa meli hii ya Happy ya mizigo kutoka Dar es Salaam. Nikiripoti katika eneo la tukio, eneo la Kizingo, mimi ni Faruk Karim wa ITV.